Bwana, mambo vipi? Alright. Mimi nimekuja na timu mzima na kilichotuleta tulikopo hapa mnakijua, lakini hii ni kwa faida ya mtu ambaye yuko nyumbani sasa hivi au yupo kazini, popote alipo anatizama, amesikia tu Harmonize amefika hapa. Tuko hapa kwa ajili ya concert ambayo itafanyika tarehe 20 Saturday. Kwa leo, kwa wakati huu tunaita kesho, lakini you never know atakayeenda kuona ataona muda gani, mwingine ataona leo, mwingine ataona kesho hiyo. So short and clear ni kwamba tarehe 20 August Saturday. I'm here to make sure that you have fun, una enjoy muziki, ngoma zangu zote ambazo nazifahamu since I started music mpaka ngoma ya mwisho kabisa. So niombe tu wanangu wa Buyenzi, wanangu wa maeneo tofauti tofauti wajue tu kwamba Konde Boy yuko hapa, na kesho basi wakiamka asubuhi wahakikishe kwamba chai ni ya nguvu, gari ni ya kutosha, waje pale uwanjani wakiwa wako na energy ya kutosha, kwa sababu it's gonna be movie, man. Nichukue nafasi hii kushukuru organizers team, promoters for putting this together. Ina maana kubwa sana kwangu kwa sababu I remember my last time nilipokuja hapa Buja, second home, ilikuwa ni 2 years ago if I'm not mistaken. So tumekuwa tukipokea sims nyingi tofauti tofauti, bwana uje, lakini tunaamini katika right time na wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, lakini pia kufanya kazi na watu sahihi ili isije ukawa disappoint mashabiki zako baada ya kuja kuwafurahisha. So we thank God we have a big team. We thank all the sponsors for putting this show together. There's no show without sponsors. Kuanzia agents, company, kubook tickets, lakini pia
JC Travel Tuba! JC Travel oye! Harmonize anasifia makofi bro.
yeah, so it's a brand you can trust. So shout out to them, big boss man here himself and our entire team. Shout out to my brother here, DJ Chief, for putting this together. It's gonna be crazy, man. And everybody, nyinyi pia waandishi wa habari, hichi tunachokiongea hapa ni kidogo, lakini you guys always make it bigger to our people. So we're so glad to be here, na tunamshukuru Mungu na tumuombe atuamshe salama ili kesho patachimbika. Mara yangu ya mwisho nilipokuja hapa, my last time nilipokuja, tuliperform sehemu ambayo ni lazima watu wengine wabaki nje kwa sababu si siku watu wengi kupata nafasi ya kuingia. The place was little bit, ilikuwa ni kubwa, lakini Konde Gang FC Burundi wapo wengi kuliko sehemu yoyote ile, more than even Tanzania, I'm telling you. Konde Gang FC Burundi ni kama chimbuko lake, so nadhani kesho stadium itakuwa ni hatari. So kama hujanunua tiketi yako, basi when you see this, make your way, go and get your ticket. Sasa ufike pale tena asubuhi uanze kusumbuliwa, ufike mida ya saa 6 saa 7 ukute mageti yamefungwa, tiketi zimeisha, uwe tena usumbufu. So natumaini kila mtu atakuwepo kesho. And on behalf of Konde Gang FC, on behalf of Konde Gang, the CEO Konde Boy, nawakaribisha sana and I'm even super excited. Kuna nilichosahau mzee? So na imani sijasahau kitu chochote. Kama kuna kitu nimesahau basi mtanikumbusha. Nimalize tu kwa
Lakini John ampigi makofi. Konde Boy makofi. Konde Boy oye!
Mwijaku anasubiri.
Vijana oye! Kesho patakufa mtu. Amefika hapa juu ya JC Travel makofi.
Yeah. Nimaliza tu kusema kwamba kila mtu aliyekuwepo hapa na kila anayetizama hii, if you took a minute and watch this, just know that you're part of my family and you mean a lot to me. I'm nobody without you. I'm nobody without your support. I know you guys spending a lot of money putting data, preview our videos, preview interview, just to see me, I'm talking to you. So it's a blessing, and just know that I count you, it's like one of my family. Na kuhesabia kama familia yangu kabisa, kwa sababu kama unaweza kuweka pesa kwenye simu kanitizama, kama waandishi wa habari wote mmeacha kazi zingine mkaja hapa, it means you are my family. So I do appreciate that. I'm nobody without your support. I'm nobody without you who's watching this right now. I'm nobody without you. Wewe ambao una record sasa hivi, if you don't record and send it to my fan, I can't be Harmonize. So I'm here because of you. Nyinyi ndio mabosi zangu and wanaotizama ndio mabosi zetu wakubwa. Nimalizia kwa kusema kumekuwa na ups and downs kidogo, najua mmekaa muda mwingi. Hapa manager alianza kusema kwamba au coordinator wa press conference alisema kwamba tufanye haraka, Harmonize amechoka. Naomba nimrekebishe tu. Mimi siwezi kuchoka mbele ya mabosi zangu nyie. But nimemwambia yeye kwamba tufanye haraka, inawezekana watu wamesubiri sana hapa, nyinyi inawezekana mkawa mmechoka pia, sababu mna kazi nyingi za kufanya. So I do appreciate you guys for waiting me. Haikuwa malengo yangu kuchelewa, mimi sipendi kuchelewa, especially when it's come to work, kwa sababu hii ndio kazi yangu na nyinyi ndio matajiri wangu. So I apologize for that. Kulikuwa na ups and downs, tulikuwa na move hoteli nyingine and all that. Lakini so far we good, and let's put our energy together and we take from here. I want you guys to go and tell all my fans na wote ambao wanatazama sasa hivi kwamba tomorrow it's going to be crazy. Kesho itakuwa ni hatari. So waambie wana wote kwamba Mnyamwezi nimetimba hapa na full energy. Let's do this tomorrow. Mimi naomba niishie hapo. Thank you so much.
Chikofi
Kwa hiyo nataka kujua kama mimi naongea Kirundi au siongei. I will talk to you personally.
Okay. One more.
Vitu vingine tulikuwa tunaficha siri, lakini Ibra ni Mrundi, wewe hujui? Kwanza leo hujui. Ibra ni baba yake ni Mrundi, ni Mrundi. Imeisha hiyo. Tusikilizane kidogo basi tumalize.
Basha twumvikane please.
Tuvikane, tuvikane. Hello. All right. Kwanza kabisa, as you know, my last time mimi nimekuja hapa ni miaka miwili imepita, almost 3 inaenda. Kwenye miaka miwili kuna nyimbo nyingi sana zimetoka. Yaani inaweza kuperform nyimbo ambazo sijawahi kuperform show iliyopita na nikaspend almost 2 hours on the stage. If I just perform nyimbo ambazo sija perform last time. Mfano, nakumbuka nilipokuja next week ndio ilikuwa wiki ambayo nimeachia my first album Afro East. So Afro East sikuperform hapa kabisa. So nyimbo zote sikuweza kuperform hapa. Lakini ukiacha Afro East, high school album sija perform hapa. So you can see Afro East na nyimbo almost 18. High school na nyimbo 18. Ukijumlisha ni 30 na. So 30 songs you can perform even 2 hours. Lakini ukiacha hivyo, tangu mapiano zianze, I'm the soldier of mapiano, teacher. Tangu mapiano zianze sijaanza kuperform. Nyimbo zote za mapiano zilizotoka sijawahi kuperform. So you can see tomorrow is going to be movie. I'm super excited na Mwenyezi Mungu anijalie anisimamie niwe na energy ya kutosha. Thank you so much. I appreciate you guys tomorrow.
All right, thank you guys.
One love.
Thank you guys.